Naam, dalili ya 11 miongoni mwa hizo dalili 15 tulizosema leo tutazieleza kwa kina za kuthibitishia kwamba una nguvu za giza katika mlango wako wa uchumi na hutakiwi kulala isipokuwa kutafuta njia sahihi ya kutatua changamoto. Moja hizo ni kutokukubaliana na ushauri wowote unaohusiana na mambo ya kiuchumi.
Na mtu anakuja kukwambia
Yaani mtu anaweza kukaa akakwambia akakushauri, basi kile unachoshauriwa kuhusiana na utafutaji wewe hukikubali hata kwa bahati. Unasema nani alifanikiwa bwana? Kama ungekuwa unaweza kunishauri si ungefanya mwenyewe ukafanikiwa. Yaani mtu atakuwa hayuko tayari kukubaliana na ushauri wa namna yoyote. Mtu yoyote mwenye kifungo katika mlango wa utafutaji huyu huwa hakubali kushauriwa. Kila anachoshauriwa yeye anaona hakiwezekani, au anachoshauriwa hashauriwi vizuri, anashauriwa vibaya. Hiyo ni dalili ya 11. Dalili ya 12 ni kuwa na majibu mabaya kwa watu wanaotaka kufanya biashara na wewe. Huna hasira, ila una majibu ya ovyo tu.
yeah.
Yaani mtu anataka kukwambia kitu kizuri, anakushauri jambo zuri, anazungumza na wewe kuhusiana na biashara vizuri, labda hata anaweza kukuambia kwamba bwana, nimeona shambani kwako kule nimeona kama wananyemelea wanyama, nenda kule kafanye utaratibu wa kuona namna gani. Sema achana na mimi bwana, mambo gani unaniambia? Nani anaweza kuingiza wanyama kwenye shamba langu? Ili mradi tu mazao yaliwe na usifanikiwe. Yaani unakuwa na majibu ya hovyo, majibu yasiyokuwa mazuri kwa mtu ambaye anakutaka kuambia kitu chenye mafanikio, kitu chenye matokeo bora katika maisha yako. Wewe unakuwa na majibu ya hovyo. Wakati mwingine hata unaweza kuwa dukani unauza, mtu akakuuliza kile pale shingapi na kile shingapi. Sasa hebu fikiria unataka kununua nini, usiniulize ulize maswali.
Hiki au hiki.
Fikiria kwanza unataka kununua nini, usiniulize ulize maswali. Manake unachukia kile kitendo cha kuulizwa maswali na unakuwa na majibu ya hovyo wakati unaulizwa maswali. Na mfanyabiashara hataki kuulizwa vitu 10 vyote anatakiwa ajibu. Ili mradi kitanunuliwa kimoja au atakwenda na ile kujua kwamba kitu fulani pale kinauzwa kiasi fulani. Akienda pengine kikaongezwa shilingi 10 tu, akarudi kwako kununua.
Kwako yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa na majibu mazuri au majibu yanayostahiki pale unapoulizwa kwenye biashara yoyote. Lakini dalili ya mtu ambaye amesibiwa na sihiri, amesibiwa na majini wachafu, amesibiwa na hasadi, dalili ya 12 ni kuwa na majibu mabaya au majibu yasiyofaa yanayohusiana na mambo ya uchumi wako. Dalili ya 13 ni kuwa na hasira mara kwa mara.
Hii imekaa.
Yaani mtu ambaye ana mashetani wanaohusiana na vifungo katika uchumi ni mtu anakuwa na hasira. Na hii inaingia maeneo mengi. Yaani mtu mwenye hasira, shetani huyu anapokushika anaweza kuwa na hasira kwenye mambo ya uchumi. Na ndio anaweza kufika mahala mtu akawa ameambiwa, bwana njoo sehemu fulani saa fulani nitakupatia chochote tufanye biashara, au nitakufuatia chochote kikakusaidia katika maisha yako. Wewe ndio mwenye shida, wewe ndio huna kitu. Umeitwa saa 4 kamili. Umefika saa 4 kasoro dakika 10. Umekaa saa 4 na dakika 5 tu. Sasa fala nini? Yaani mimi ananiweka hapa ananisubiri. Yaani mimi ananisubirisha kwa ajili ya 2000 mbili vyake. Yaani unaamua kuzira, unaondoka pale.
Kila kitu.
Hata hela ya kununua maji njiani huna. Yaani umeenda kufanya hasira za mkizi, umeruka kutoka kwenye maji umetumbukia kwenye mtumbwi ili ukachomwe vizuri, ukaliwe vizuri. Kwa hiyo unajikuta ni mtu ambaye unakuwa na hasira sana. Yaani huna subira, huna uvumilivu. Hata kwa jambo ambalo linahitaji subira wewe unakuwa huna uvumilivu.
Ndio kuna wale Dr. Oga unakuta mtu mpaka wanasema au kama anaji sio tutumie kauli gani? Yaani anajiamini
Hiyo ni dalili kwamba wewe una vifungo. Maana yake kwamba hawezi kutokea mtu akakubeba kwa madhaifu hayo na akakusaidia. Na ikitokea umesaidiwa, unaweza kuwa ndo wa kwanza kwenda kuambia watu eti nilienda anasema nisaidia akanipa milioni 1. Yaani milioni 1 mimi nifanyie nini? Lakini yuko mtu ana mtaji wa 300,000 anauza samaki na maisha yameendelea.
anaenda.
Kwa hiyo nataka tu niseme, ukijiona una hasira mara kwa mara, hiyo ni dalili kwamba wewe una shida, umesibiwa na shetani, umesibiwa na uchawi ama hasadi. Dalili ya 14 ni kuota unaokota pesa.
Hapo penyewe.
Ndoto hiyo watu wengi sana wanaotaga.
Sasa hiyo pesa ni aina yoyote, kwa sababu kuna wengine wanasema zile coins au no.
Ota chochote madhali umeota unaokota. Kuna tofauti ya kuota unaokota na kuota unapewa.
Tofauti yake nini hapo?
Kuota unapewa ni mtu kaja akakuletea pesa. Hii ndoto ina maana nyingine. Lakini ukiota unaokota pesa, yani unatembea pesa hizo hapo unaziokota. Au ukawa we mwenyewe unaota unaokota pesa alafu asubuhi kweli barabarani unazikota pesa unaziokota. Wewe andika kufa maskini. Sababu mlango wako wa uchumi una fitina kubwa sana. Kuota ndoto ya kuota unaokota pesa ni ndoto mbaya sana. Watu wengi walioota ndoto hii ni maskini mafukara. Mipango yao ya mafanikio haifanikiwi. Mbinu zao za uchumi zinaferi. Utafutaji wao unakuwa na vikwazo. Maisha yao yanakuwa duni tena magumu. Kwa hiyo ukiona unaota mara nyingi unaokota pesa, hilo ni tatizo pia sana. Dalili ya 15 ni kuota unapanda mlima
Yaani hapo kwa kawaida ni kwamba kupanda mlima
au unatoka ndani ya shimo.
unatoa.
Mfano, umetumbukia kwenye shimo unataka kupanda, au uko ndani ya shimo, umeota tu uko ndani ya shimo, unataka kupanda kutoka ndani ya shimo hufanikiwi, wewe utakufa maskini. Au unaona mlima kuna kitu kiko juu au inakutaka upande kule kwenye mlima, unapanda kwa shida, unajikuta umefika katikati ima unaporomoka unaanguka chini, au wakati unapanda kwenye lile shimo unajikuta umefika katikati unaporomoka unaanguka chini, au umepanda juu ya mti unajikuta unaporomoka unaanguka chini. Ili mradi unapanda kwa shida au uko juu unaporomoka spidi kuja chini, we andika kufa maskini, we andika kuwa miongoni mwa watu watakaoishi maisha ya dhiki, uchumi wao utakuwa wa shida, riziki zako zitakuwa za tabu, mipango yako itakuwa haifanikiwi. Hizi ni dalili 15 za kuwa wewe umesibiwa na shetani wa kijini, au umesibiwa na hasadi, au umesibiwa na uchawi katika mfumo wako wa utafutaji na unataka kufa maskini. Jitahidi kunyofoka katika hali hiyo haraka, jitahidi kujiondoa katika eneo hilo haraka. Na ikiwa watazamaji wetu watapendezwa, watupigie kwa namba hizo hapo chini, nitawapa msaada na watafanikiwa na watarudi sawa na uchumi utafunguka. Usijikatie tamaa, Mwenyezi Mungu anaweza kubadili maisha yako wakati wowote ikiwa utatafuta au utazipitia mbinu halisi na sahihi za kujiondoa katika shida za kiuchumi na utafutaji.
Na mimi swali langu la msingi lilikuwa ni hilo kwamba kutokana na dalili hizi 15 ambazo umezielezea hapa, mtu akitamani kuona anatatuliwa changamoto yake anaweza kaa hana zote, lakini kati ya zote hizo labda anazo tatu au mbili, yani hizi zote 15 zinaweza kutatuliwa na mtu akakaa sawa. Yani kwa sababu hapa tumegusa watu wenye changamoto tofauti tofauti na dalili hizi, inawezekana kila mmoja ameguswa katika eneo lake.
Unajua hizi dalili ni nyingi, lakini sababu ni tatu. Ukiondoa zile sababu tatu, hizi dalili automatically zinaondoka na malengo yote yanafanikiwa. Cha msingi hapa ni kujua, ndio maana tunasema njia sahihi ya kutatua changamoto. Mtu anaweza kukufungua uchawi, kumbe umefungwa na hasadi.
Na kuna tofauti kati ya hasad na uchawi.
Hasadi ni sehemu ya uchawi, lakini hasadi ni uchawi unaofanywa ima na moyo au na macho, au na moyo au na macho. Na hasadi ni ile hali ya kuumizwa na neema alionayo mwingine. Mfano, mtu kakuona na gari nzuri akaumia, akaona kwa nini Ngamba ana gari nzuri, basi hilo gari lako lazima lipate ajali.
Okay.
Au mtu anaweza kumuona mtoto wako akasema, ah, mtoto mzuri huyu, basi huyo mtoto lazima ataugua mpaka akongoroke, utafikiri mlevi wa gongo.
Au mtu biashara labda jamaa anapata sana.
Akaiona biashara anauza sana huyu jamaa, wewe mwenyewe ukasema tabi kipindi hiki nauza, yani mimi kwa siku 200,000 300,000 hela kawaida. Kile kitendo cha kumtajia tu yule hasidi kwamba wewe unapata 200,000 300,000 ya mauzo kila siku, basi hiyo biashara itaporomoka.
Okay.
Kwa hiyo kwenye maisha kitu muhimu sana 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 ni kutazama sababu ya msingi ya tatizo.
Kama ni hasadi, ondoa hasadi. Kama ni uchawi, ondoa uchawi. Kama ni majini, ondoa majini. Ukiondoa sababu katika hizi tatu, basi mafanikio yatakuja na hizi dalili zote zitatoweka zenyewe.
Labda kwa kumalizia kidogo kwenye ufafanuzi wa hizo sababu, hizo dalili ambazo tuseme ndo sababu zenyewe pia. Kwa mfano uchawi, majini au wachafu na hasad. Umefafanua vizuri kwenye hasad na uchawi. Hasad ulivyoifafanua hapa. Hivi vinakuja vyenyewe au unaweza kutumiwa na watu, na hususan hasa kwenye majini wachafu? Kwa sababu hapa uchawi wakati mwingine, kama mara nyingi tumeona tunasikia kwamba mtu anatupiwa uchawi, mwingine hasad kama hivyo kwamba mimi nafanya kazi zangu vizuri na duka langu, lakini kuna mtu tu anakuja yani kitendo cha kwenye majini wachafu, au majini wachafu unaweza ukatumiwa pia.
Zote tatu, majini wachafu, hasadi ama uchawi, vinaweza kuja kwa sababu mbili. Hii kusema katika darsa zilizopita, watu wenye nyota ya punda, kwamba huyu hata ikafikia mahala akakwambia akawa mkeo, unataka kufanya jambo sasa, utaona kama litakuwa haliwi.
Oh.
Kwa sababu kuna watu wana nyota zile za marihi, nyota za hasadi, wameumbwa na hasadi, midomo yao hasadi, mioyo yao hasadi. Ni watu wenye roho za kwa nini tu wako hivyo, wameumbwa hivyo. Akilitazama jambo lako na kulinena vibaya, basi hilo jambo litaharibika tu. Watu wote wenye nyota za moto, hayo hizo herufi tatu nimetaja tu mfano. Hata T na H. Watu wenye nyota hizo T na H.
T na H.
Watu wenye nyota hizo hao ni watu wenye nyota ya moto, marihi hao. Yaani chochote anachokitazama kitaharibika kama anakitazama kwa roho mbaya. Sasa wakati mwingine anakuwa hakusudii kufanya, ile nature yake ya kimaumbile ndiyo inaharibu.
Ndio inaharibu.
Leo mimi niliwahi kupata mtu mmoja pale Dodoma, na nimeshawahi kukutana na kesi kama hii Komoro. Nimewahi kukutana nayo Dodoma, nimewahi kukutana nayo Komoro. Yuko binti mmoja nilikutana naye Dodoma, anatokea mkoa wa Tanga. Yeye hata akilitazama godoro linaungua. Wallahi billahi tallahi, na hapa kwa aliyeumba mbingu na ardhi.
Akitazama kwa nia
Yani siku tu kakaa nyumbani katazama kiti chako hivyo kinachomeka moto. Keshaunguza mpaka godoro lake la kulalia.
du.
Nimekutana nayo haya Komoro, mtu akitazama shamba, shamba linaungua mazao hata kama majani mabichi linachomeka moto.
Du.
Sasa huyu ana miguso ya sheitani katika mwili wake. Anaweza kufanya si kwa kukusudia, lakini nature ya maumbile yake ndiyo inamfikisha hapo.
Ndio yako hivyo.
Kwa hiyo inaweza kuwa hasadi ya kukusudia kuharibu, kwa sababu hasadi ya kukusudia ndo mazongo. Ukisikia hasadi ya kukusudia ndo zongo.
Ni mazongo.
Yaani mtu anachanjwa kabisa, yeye anataka awe na zongo. Anaweza kuchanjiwa zongo mkononi au machoni. Akishika kitu chako kinaharibika. Hata mtoto akimshika lazima aumwe. Akishika pesa lazima ipotee. Akimwangalia mtu hivyo. Kwa hiyo kuna yule anayefanya kwa kutaka, kwa maana amenuia, ameweka nia, na kuna yule ambaye anafanya kutokana na kanuni ya kimaumbile inavyompeleka.
Amedhamiria.
Vivyo hivyo kwa mashetani wa kijini. Wako majini wanakuingia na kukuharibia mfumo wako wa uchumi, kwa kuwa wenyewe wametumwa, wamekusudiwa haswa kwako kwamba fulani bin fulani kamharibie maisha yake na zawadi yako ni hapa. Kama anachinjiwa njiwa, kama anapewa yai, kama anapewa nini, anakwenda kuharibu. Lakini mwingine shetani mwingine umekutana naye tu barabarani anazurura muuni, kakukumba, kakuharibia.
Okay.
Vivyo hivyo kwa uchawi. Mwingine anakukusudia kukuroga na kukuharibia, lakini mwingine hata unapata tatizo si kwa kukusudiwa, unapata tatizo si kwa sababu ya kuletewa jambo hilo ufanyiwe, kwa maana unafanyiwa mtu anakukusudia kuharibia, hasha wakala. Kinachotokea pale, mtu katega vitu vyake vya ovyo, huo umepita umekivaa, kimekuharibia uchumi. Mfano, umekutana na upepo wa marihi katika safari zako, wachawi wameenda kuubeba, wanaenda kumtia mtu nuksi, wewe ukapita ile eneo kauvaa, upepo kile unachofanya kitaharibika.
Kwa hiyo si lazima utumiwe, wakati mwingine anakuingia kutokana na mazingira tunayoishi. Hizi ni dalili za kuthibitisha kwamba wewe umesibiwa na uchawi, majini ama hasadi katika mlango wa utafutaji.
Tumalize Alhaji, una jambo la kuzungumza na mtazamaji wetu hapa, kwa sababu umeeleza mambo mengi na kuna shaka kichwani kutoka kuna kufikiria zaidi kwa mtazamaji ambaye atutazama sasa hivi. Karibu.
Kikubwa ni waombe tu watazamaji wetu popote pale walipo, wale watafutaji wasikate tamaa, wenye matatizo mbalimbali, wafanyabiashara, wafanyakazi, watu wanaohitaji msaada wetu ili tuwasaidie kufungua milango yao mafanikio. Nafasi bado ipo, njia bado zipo. Tuna uhakika na tuna weredi wa kutosha wa kutatua changamoto za utafutaji. Tunachotakiwa kufanya ni kujipa muda kufika Islaah Islamic Dua Center na kupata huduma zetu hapa, na bila shaka utafurahia maisha ikiwa utakuja kushiriki nasi. Naam.
Nikushukuru sana.
Asante, shukrani sana.
Shukrani sana mtazamaji.
Asante.
Amekamilisha hivyo. Fika Ilala Bungoni hapa mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Tunapatikana Islaah Islamic Dua Center, ambapo hapa ukifika kuna mambo mengi ambayo hakika inawezekana kabisa ukayapata, na changamoto kama hizi ambazo umesikia hapa Alhaji Dr. Sulle amezielezea kwa kiasi kikubwa zinatatuliwa hapa. Lakini jambo lingine la msingi ni kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Islaah TV kama ilivyo ada, na usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia kupitia platform zingine za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pia mtandao wa Thread. Usisahau TikTok, tumekuwa tukienda live kwenye matukio yetu, lakini pia taarifa zetu tumekuwa tukiziweka huko. Pia asante kwa sababu umechagua Islaah TV, nikutakie siku iwe njema kwako.